Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu bana, hii ni Nyundo Updates. Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ambapo tunakuwa tunakupa taarifa za info pamoja na updates zote ambazo zinakuwa zimetokea muda wowote na saa yoyote. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka umeshakutana na video ambayo inaelezea kwamba Barnaba Classic pamoja na Zuchu wameweza kuvishana pete. Design kama kuna video ambayo imeweza kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo ilikuwa inamuonesha Zuchu ameshika pete na akiwa anamvesha Barnaba, na kama umeweza kuona video hiyo alafu ufahamu kwamba kipi ambacho kimetokea ni hiki hapa nakujuza. Jana kulikuwa kuna mchongo fulani hivi ambao Zuchu alikuwa ameupata, mchongo wa Infinix, ambapo Infinix wao waliweza kumteua Zuchu awe kama balozi wao. So Zuchu alikuwa yupo pale Mlimani City kwa ajili ya show hiyo ambayo ilikuwa just ni barozi katika mtandao huo. So katika show hiyo ilikuwa imeweza kusindikizwa na wasanii tofauti, miongoni mwa wasanii ambao waliweza kumsindikiza Zuchu ikiwepo na Barnaba Classic. So design kama kulikuwa kuna show fulani Barnaba alikuwa anaimba, ameimba imba imba imba, baadaye Zuchu itabidi naye apande kwa ajili ya kumsupport, ikitegemea kwamba yeye ndio mtu ambaye amekuja kusapotiwa kwenye show hiyo. Na ghafla bin vu alionekana Zuchu anakuja, alikuwa ameomba attention ya watu ili mradi wapate kumsikiliza, ili mradi afanye jambo ambalo amekuwa amekusudia. Kisha siku baada ya kuwa watu wamepay attention kumsikiliza kwamba Zuchu anajipia gani, ndipo alipotoa kijipochi fulani hivi kidogo design kama kilikuwa kimebeba pete, na ndipo alipokitoa na kwenda kumvisha Barnaba Classic kama unaweza kuona hapo kwenye video yako kwa juu. Barnaba alikuwa ana smile, kufurahi, wakacheka nini, mwishowe akaweza kukumbatiana, ishara kama ni upendo fulani hivi. Mwisho wa siku kwamba watu walikuwa hawafahamu kwamba kitendo cha Zuchu kumvesha pete Barnaba huwa kinaashiria nini. Just ni upendo tu wa kawaida mtu na kaka yake, au ni upendo wa mtu na mpenzi wake? Nobody knows, kwamba hakuna yeyote ambaye anafahamu kuhusiana na kitu ambacho Zuchu amekifanya kilikuwa nini kinamaanisha. Mwisho wa siku baadaye ya pale Zuchu alienda kuposti kwenye Instagram account yake kuhusiana na kile kitendo ambacho amekifanya pale, na yeye kama yeye alisema tu ni upendo wa kawaida, lakini wapo watu wanasema kwamba huenda kuna kitu ambacho kinakuja. All in all, tunatakiwa tutusubiri tu hapo tuone kwamba kipi ambacho kinakuja kati ya Barnaba Classic ama Zuchu. Ya kwetu ni hayo, just ni kukujuza tu kuhusiana na video ambayo ilikuwa imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikimuonyesha Zuchu akimvesha pete Barnaba Classic. Na kama ulikuwa hujaiona video hiyo, basi tumeshakuwekea hapo kwa juu na utakuwa umeshaiona. Wewe unahisi kwamba kipi ambacho kipo kati yao, au kwa nini Zuchu amefikia hatua mpaka kumvesha pete Barnaba Classic na si mtu mwingine? Fanya kama una share na sisi mawazo yako, ufanye kama unaangusha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na mambo yote ambayo tumeweza kuzungumza kuhusiana na hili jambo ambalo Zuchu ameweza kulifanya, ama kuhusiana na kitendo kizima cha Zuchu kumvesha pete Barnaba Classic. Mwisho siku unaweza ukaongea tu kwamba kwa mfano kama Zuchu angekuwa amemvesha Barnaba Classic pete kama mpenzi au kama wapenzi, wewe unahisi kwamba ile couple ilikuwa imenoga? Angusha comment yako kwa chini hapo, alafu tutapita nayo. Mwisho siku nikukumbushe, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu na alama kengele iliyotokea. Fanya kama unagusa na alama kengele, utakuwa umetisha zaidi. Chao.